Cashback hadi 10% kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Hii shuka ina magoli na ndo hii ndo nakuaga na magoli mengi. Ile lingine nakuaga na magoli mengi. Ili napokuja nakuaga na goli 4, 5. Kwa sababu ile la Simba lilimpiga goli 5. Mechi zote za goli 5 ili limeshinda. Ushaelewa? Japokuwa goli 5-1 lilishindaga lile lingine. Ila ile hii hapa ndo konki.
Jumatano kwa unakuja na shuka gani sasa?
Jumatano ngoja kwanza kwa sababu hili hapa ni kitu leo hii linatoka naenda kuliweka kwenye kabati alafu nanyunyizia maji kwa sababu huyu hapa sheria yake huwa lazima ninyunyizie maji alafu niifunike na kuja kuifunua siku ya mechi. Kwa sasa siku ya mechi ndo nalifunua. Kwa hiyo nikishafunua siku ya mechi ndo nitaangalia kwamba kwa sababu nikishafunua alafu nalinusa. Alafu naangalia kwamba kuna goli ngapi.
Hao ndo nanili walielekeza hivyo.
Kwa sababu lazima nifuate masharti ya babu yangu.
Ndio alikuelekeza.
Lazima nielewe bwana, unapofanya fanya hivi na kwanza hata kabla sijalifunika lazima nipige simu kwanza.
Lakini
babu we na mechi Jumatano inakuwaje? Fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi.
Wewe utaalamu wa kusaidia kimataifa kabisa huo.
Au kimataifa sio kwamba unisaidie, unanisaidia kwa sababu sijafungwa bado. Ila lakini
Hujafungwa bado.
Sasa kule ni ugenini sio nyumbani. Ila lakini kwamba naanza na nani? Na Medeama. Mimi nasema hivi kwamba kuanzia sasa hivi Medeama mechi imeisha. Yaani waambieni na wana Simba wengine kwamba wao Medeama wameimaliza. Sasa wao je, wamemaliza au bado wanaendelea?
Tumemaliza. Tumemaliza.
Mechi ya Wydad Ngapi sasa?
imeshakwisha. Pale kuanzia 2 kwenda juu. Hiyo mechi kwa jamani, saa ngapi mechi yenyewe? Saa 10. Basi.
Sasa
ya mimi niliposikia mechi saa 10. Mimi binafsi niliposikia mechi ya Wydad saa 10. Hapa ni dua langu mimi ni kuomba jua tuli wake kila siku.
Unaona kocha walimleta lakini Kocha walimshusha saizi
Kocha gani? Pale hata mchukue Guardiola. Sisi wala tusumbui, hata wachukue makocha wote duniani, Benchika anatosha.
Raja alikupiga tatu.
Nimekuambiaje? Saa ngapi ilikuwepo? Saa ngapi?
Raja alikupiga tatu hapo.
Saa 1 hiyo usiku. Hii saa 10 kaka. Saa 10 jua linawaka. Mwarabu hapa sasa inajua.
Naomba nimsaidie kitu kimoja. Ujue mpira wa sasa hivi hauna saa 10 wala saa 1. Ila isipokuwa kwamba umejipangaje. Kwamba je, sasa akisema kwamba saa 10 namchezesha saa 10, alafu akipigwa saa 10 atakuja kueleza nini? Atasema kwamba wale wamefanyaje? Ujue mpira unaenda kisasa. Hauendi kwa kusema kwamba mechi saa 10. Ushaelewa? Mpira unachezwa muda wowote. Isipokuwa kwamba umejipangaje na ule muda. Je, sasa kama wewe mwenyewe hujazoea kucheza saa 10?
Kwa hiyo mtu akianza kuchagua muda una maana huyo hoi.
Ina maana kwamba huyo ni hoi.
Kaka.
Wao wanasema gari limewaka. Mimi nasema hivi gari halijawaka. Lile gari lilikuwa liko mlimani likawekewa kigingi. Kwa hiyo walivyoliachia likatelemka, wakajua katali hili gari limewaka, lakini bado.
Tutajua wapi sasa kwamba bado?
Sasa ukitaka kujua njoo Jumanne.
Kaka. Mzee Mashuka.
Naam.
Nakwambia hakuna mechi ya Simba na Mwarabu imechezwa saa 10 akatoka salama. Hakuna.
Sasa hivi una imani na timu yako?
Sasa hivi? Mimi imani na timu yangu ninayo.
Lakini mwanzoni hapo ulikuwa ukiwaka ukisema bwana watu waondoke. Sasa hivi
Mwanzoni nilikuwa nawaka kwa sababu viongozi wa Simba ni kama wazazi wetu. Walimtafuta fundi wa nyumba kujenga nyumba. Ile nyumba inavyojengwa hata sisi wote tunaiona kwamba nyumba hii inajengwa mbona kama inapinda pinda huko juu kwa tukuelewe. Jamani wazee, huyu mjenzi mlimpa nyumba hii, mbona nyumba anaikosea? Kaambia huyu mwache kwanza mbele itanyoka. Itanyoka. Hii kitanyoka wakati hii tunaona kabisa hii nyumba hii imepinda pinda tayari itanyoka vipi? Ananyosha kwa pasi kwa nini?
Kwa hiyo Benchika amewanyoshea.
Benchika yani kitendo mimi kitendo cha kuletea benchi la ufundi ambayo limenyoka, benchi la dunia, maana benchi la dunia sio la CAF au sio la Afrika. Lile benchi la dunia. Baada ya kusema bwana Benchika na watu wake wa Tanzania wamechukua Simba. Mimi pale nikasema sasa ugomvi na viongozi wa Simba umekwisha.
Mangungu abakie.
Mangungu abaki, Tulageni abaki na bosi wetu abaki.
Na wachezaji sasa sio wachezaji.
Shida mimi siko na shida na wachezaji. Mimi nilikuwa na shida na benchi la ufundi. Kwa sababu nikiangalia wachezaji yani hata dakika 90 uweze kukimbia hawana. Hata dakika 40 zile wakikimbia. Unaona ya?
Jana alikuwa anakimbia.
Sio kuanzia jana, kuanzia mechi na wale nani wale hata Botswana wale mechi na Wydad, unaona kabisa kwa wachezaji hawa wana mwelekeo sasa hivi. Hata kama ukapa mechi ukapa dakika 200 wanao uwezo kukimbia, lakini kipindi kile walikuwa wanaweza kukimbia dakika 10 dakika 30 tu.
Kwa hiyo sasa hivi haina haja hata usajili mpya.
Usajili? Usajili kuna mtoto nje kumwangalia hapa leo. Yaani uje wote huu mechi ya Yanga. Sije kuangalia Yanga. Nimekuja kuangalia mchezaji mmoja anaitwa Chasambi.
Ehe, yule bwana unajua ukipata wazawa mawinga wazawa wanafanya kazi mbili. Wanakwenda mbele na kurudi nyuma. Yaani kama winga wa namba 3 anamsaidia namba 3. Ukimpata Kibu namba 2 anamsaidia namba 2.
Mzee, mbona umeshikiza kichwa, umemkubali yule yule?
Sasa
Sio kwamba nimemkubali, ujue nawastikia sana.
Umeona vitu vile?
Namsikia sana. Ujue mtu akitikisa kichwa sio kusema kwamba kakubali, ila kuna kitu namuonea huruma. Ujue kwamba kitu kimoja, hawa bado hawajajipata. Mimi nawaambia tena, namwambia hapa, yani huu mwaka wafanye wameumaliza. Yani waanze kujipanga kuanzia mwakani mpaka miaka 5.
Lakini umemwona yule mtoto ambaye amesema kuja kumuona
Sasa kafanyaje? Kafanyaje?
hawezi
Sasa ujue kwa sawa, ujue mtoto unaposema kwamba mtoto kafanya afa hakuna jambo, ujue angekuwa amefunga goli au katoa assist ndio ungesema kwamba umeona mtoto alichokifanya. Sasa je, unaweza kumfanisha yule mtoto na Skudu?
Skudu mchezaji. Mchezaji acheza sigeli.
Unaona goli.
Eh?
Unaona goli.
Si ndio hivyo tena mkutana na Mtibwa Sugar. Wewe hata kama ukinichukua mimi nafunga goli kama lile. Sina Mtibwa Sugar. Huyo Skudu acheze na nini na nani au nani hao?
Unamaanisha Mtibwa, ngoja ngoja Unabahatisha Mtibwa ni timu nyepesi.
Medeama. Nani? Mtibwa. Nyepesi mno. Sasa wewe mpaka sasa inabuuza mkia.
Lakini
Imeshinda mechi moja, ina pointi sijui 3 mpaka sasa hivi.
ukiangalia Mtibwa amekula 4, wewe ulikula 5G.
Si Robertinho yule. Yule Robertinho.
Sio Simba.
Yule Robertinho sio Simba.
Haikuwa Simba.
Ile ilikuwa Simba, yule ilikuwa Robertinho.
Kwa hiyo tunasema Robertinho alifungwa na Yanga.
Robertinho alikuwa na Yanga ndo amekimbia sasa hivi, ameshakimbia.
Simba bado hamjacheza na Yanga.
Sasa tucheze na Yanga.
Ujue nikwambie mwandishi,
Hiyo sio Benchika, yule Robertinho.
Novemba 5 ilikuwa ni mechi ya,
Robertinho na Yanga.
niwaambie waandishi,
lakini nyinyi bado.
Sisi bado.
nikwambie mwandishi kwamba wawa wakati anakuja Robertinho walisema ni kocha ambaye hajawahi kufungwa na Yanga. Ushaelewa? Sifa hizi tulishazoea kwao, lakini dakika ya mwisho itakapokuja kufikia dakika ya mwisho watakuja kumkataa.
Nani?
Yaani nani huyu mchicha? Huyu mchicha.
Benchika sio Mchicha.
Kumbe nani nilikuwa najua nani, unaweza ukamuita hata Chinese tu fresh.
Mchicha ni. Na aka Diamond
Kwamba atakuja kwa yale ya Robertinho. Naye atakula 5 kwa Yanga.
Yaani nakwambia hivi, bahati nzuri, yani mimi nakwambia leo, bahati nzuri nitakutana naye hayupo. Tarehe 8 mwezi wa 4 nitakutana naye hayupo.
ameenda wapi?
Tarehe 8 mwezi wa 4 nitakutana naye wakati kashaondoka, nitakutana na kocha Azam ananimalizia kibarua tarehe 1.
Amekwenda wapi? Ndio namtegemea huyo. Sasa tumeshajua lengo lenu. Wewe tushajua lengo lako. Wewe sasa hivi muungana na Azamu ili muisumbue Simba. Sasa tunapiga mama na mtoto.
Mnapiga?
Mama na mtoto.
Bwana asante.
Tushajua hapo.
Asante sana.
Za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.